Februari 6 kila mwaka ni kilele cha siku ya sheria nchini. Maadhimisho hayo hutanguliwa na shughuli mbalimbali za kimahakama ikiwemo kutoa elimu kwa wananchi juu ya haki zao za kisheria. Akizungumza wakati wa kilele cha siku ya sheria ndani ya ukumbi wa mahakama ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya Namtumbo, hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Gloria Gaspar Lwomile amesema.
Leo ni kilele cha siku ya sheria nchini ambayo inaadhimishwa kote Tanzania. Kama ambavyo sisi leo tupo hapa wilayani Namtumbo, basi ndivyo ilivyo Tanzania nzima. Siku hii ya sheria kiutamaduni na kimazoea huashiria kuanza mwaka mpya wa utendaji kazi wa Mahakama ya Tanzania baada ya kipindi cha likizo ya mwisho wa mwaka. Katika kufungua kazi za mahakama, mahakama huwa na kauli mbiu ambayo huifikisha kwa umma na hadhira ya Watanzania katika mwaka husika. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema uwekezaji na biashara, wajibu wa mahakama na wadau kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji. Kauli mbiu hii nikiri kwamba inawashangaza wengi kwa sababu labda haijakaa au haifanani na kazi za msingi za mahakama. Kama tunavyofahamu, shughuli ya msingi ya mahakama ni kutafsiri sheria na kusikiliza mashauri na kutoa haki kama inavyoelezwa na ibara ya 107A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, kama ambavyo imekuwa ikifanyika marejeo mara kadhaa wa kadhaa. Tunafahamu pia kazi ya biashara na uwekezaji ni kazi ambayo aghalabu hufanywa na taasisi maalum. Katika uga huo wa biashara na uwekezaji, kwa mfano kituo cha uwekezaji Tanzania Investment Center ambayo kimeanzishwa na sheria ya uwekezaji, yani Investment Act namba 38. Nadhani mtazamo huo uko sawa, lakini pia ni mtazamo hafifu kwa kuwa katika kutekeleza wajibu wake wa msingi, mahakama inagusa kila eneo la maisha yetu, iwe siasa, uchumi na hata dini. Hivyo basi, kwa kifupi leo nitaeleza ni kwa nini mahakama ina wajibu katika kuweka mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji. Ndugu zangu, katika zama hizi za uchumi wa soko, swala la muda, soko huria, swala la muda ni la msingi sana, na hakuna watu ambao kwao muda ni wa maana sana kuliko wafanyabiashara. Hivyo basi, wawekezaji wawe ni wa ndani au kutoka nje, wakati mwingine huingia katika migogoro ya kisheria ama katika mikataba yao au katika kukinzana na sheria za nchi. Masuala haya yanapofikishwa mahakamani, mahakama inapaswa kuyaamua mashauri hayo ndani ya muda ili kuruhusu shughuli za biashara kuendelea kufanyika na bila kuathiri uwekezaji.
Aidha, Mheshimiwa Lwomile amesema mahakama imeanzisha utaratibu wa kielektronic ili kurahisisha utendaji kati ya mahakama na wateja.
Ndugu wadau, mahakama imeanzisha utaratibu wa kuhifadhi hukumu zote zilizoamliwa kila mwezi katika takwimu za kielektroniki. Kwenda katika mfumo huu, kila hukumu iliyotolewa na mahakama zote inawekwa wazi katika tovuti ya mahakama na inaweza kusomwa kupitia huko. Mfumo huu unarahisisha sana kufanya masahihisho au usahihi wa hukumu kwa mahakama za juu pasi ya wadau kukata rufaa. Mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa simu ya mkononi. Mfumo huu unampa mteja nafasi ya kuelewa mwenendo wa shauri lake mahakamani kwa kupitia mawasiliano ya simu. Mashauri yanaposajiliwa, mfumo una nafasi ya kuweka namba ya simu ya mteja, yani pande zote mbili za shauri, ili kuwapa nafasi wahusika kwenye kesi kupata ujumbe wa simu ya mkononi kila shauri linapoitwa mahakamani. Hivyo mahakama ina wajibu wa kuingiza taarifa za mwendelezo wa kesi kwa kila tarehe shauri linapoitwa na kutoka mahakamani. Ili nchi yetu iendelee kuwa na sifa ya amani na utulivu, na pia ili iwe na mazingira safi ya mwekezaji ambaye anaweza kuwekeza sehemu ambapo anahisi mahakama haziko huru au zinatoa hukumu kwa kuipendelea serikali. Hapa nazungumzia pale ambapo serikali inakuwa ni mdai au mdaiwa katika shauri la madai. Kwa sababu hiyo basi, Ndio maana mahakama ikaona itembee na kauli mbiu hii ili kwamba wawekezaji wote wa ndani na nje waweze kujua kwamba mahakama pia imejipanga kulinda haki zao kwa kusimamia mifumo mipya kabisa, ambapo mashauri yote yanasajiliwa katika mfumo wa kielektroniki.
Kwa upande wake, mgeni wa heshima, katibu tawala wa wilaya ya Namtumbo Aden Nchimbi, akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Namtumbo, amezitaka mahakama kutenda haki ili iwe kimbilio kwa wananchi.
Lakini tu niseme wenzetu wa mahakama, tunataka mahakama yetu iwe kimbilio la kila mmoja. Yaani mtu asione mahakamani ni kama, sio niseme, yaani iwe mtu yote anapopata tatizo aone sehemu ya kukimbilia ni mahakamani, kwa sababu mahakamani ndiko inapopatikana haki ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo msisitizo wetu ni nini? Kwa kuwa tunafanya vizuri na tumeenda mwaka mzima huu uliopita na kazi zetu ni nzuri, tuendelee kufanya kazi hizo vizuri kwa weledi mkubwa. Kikubwa ni kusimamia zile haki za watu, kila mmoja akija hapa mahakamani apate haki yake kama ambavyo sheria inataka. Kwa hiyo msisitizo ni kwa watu wanaoshughulika na mahakama ni kuhakikisha haki inatendeka kwa kila mmoja kwa ajili ya kutaka haki, na haki hizi zisiwe kwa upendeleo wa aina yoyote yule. Kama serikali imekosea, ielezwe serikali imekosea. Kama ni mtu binafsi amekosea, aelezwe amekosea, na adhabu zake ziendane kulingana na vifungu vya sheria kadri ambavyo vipo. Lakini jambo lingine pia ni pale ambapo mnakuwa mmetoa hukumu, basi ile hukumu iandikwe kwa wakati. Maana wakati mwingine unakuta mtu analalamika, anasema kwamba kesi yangu imehukumiwa, lakini sasa huu ni mwezi wa pili, wa tatu, hukumu sijapata. Lakini wakati mwingine inakuwa ni uhaba wa watumishi huku mahakamani. Maana unafuatilia, unaambiwa mtu secretary anayeandika, anayemchapaji ni mtu mmoja, wakati mwingine yuko likizo. Kwa hiyo unakuta kweli zinachelewa. Kwa hiyo ni kuombe tu hakimu mfawidhi wa wilaya, ambapo unapoandika mapendekezo ya kuongeza watumishi, angalia ile gap ambayo uko nayo, unaona hapa ni tatizo, pale ndio upaombee na kuweka msisitizo kwamba watumishi wa design hii tunawahitaji katika mahakama hii ili kazi zenu ziwe nzuri, kwa sababu nyinyi mnafanya kazi nzuri, mnahukumu, lakini siku ya siku kwenye maandishi ndio inakuwa haipo. Hapo unaona wilaya ya Namtumbo inatenda haki lakini inachelewesha kutoa hukumu.
Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya Namtumbo mkoani Ruvuma, Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.